Kabla hujasema Young Africans wamecheza mchezo mbaya au kwa nini wamefunga goli chache, kwa nini usiwaangalie wapinzani wao walitoa upinzani gani ndani ya kiwanja?
Kikubwa ni alama tatu.
Na nafikiri pia hii sana sana itaenda kuathiri ile ndoto yake ya kugombania urais wa CAF, kwa sababu amepigwa nyundo ya miezi 6 ya kutojihusisha na michezo. Yaani hataki kuonekana viwanjani. Yeye Samuel Eto'o akiona mpira inabidi akimbie. Yaani michezo hataki kujihusisha nayo. Kwa hiyo mchezo wa Arsenal sio mbaya, ukimfuata hata Arsenal mazima ukajilipua sio mbaya, kwa sababu sioni PSG akienda kumpa changamoto moja kwa moja.
Tumeona msimu huu kuna hali ya ligi kuu ya NBC kuchangamka. Ukitizama mpaka sasa, licha ya kwamba wababe wamecheza mechi chache, lakini unaona kuna timu zimekuwa na mwamko mkubwa. Ukiangalia pale juu hapo Singida Black Stars, wako Fountain Gate Football Club. Hii inatoa taswira gani? Ni kwamba huenda Simba na Yanga mwaka huu wakapata upinzani mkali sana, hasa linapokuja swala la kuwania ubingwa.
Ya, upinzani Simba na Yanga nafikiri mpaka sasa hivi tayari washaupata. Kwa mfano sasa hivi ukija kuzunguka mitandaoni bado naona kuna mjadala, watu wengi kama wanawekea question kiwango cha Young Africans walichokionyesha kwenye michezo yao waliocheza hivi karibuni. Lakini bado mimi nashangaa kwa nini watu wanalalamikia hiki ambacho kimewakuta labda Young Africans kwenye upande wa kiwango chao. Kwa maana Yanga anashinda goli chache, ameshinda goli moja yes dhidi ya KMC, lakini pia mchezo wa nyuma alishinda goli 1-0 dhidi ya Ken Gold. Kabla hujasema Young Africans wamecheza mchezo mbaya au kwa nini wamefunga goli chache, kwa nini usiwaangalie wapinzani wao walitoa upinzani gani ndani ya kiwanja? Kwa mfano ukija kuangalia mchezo dhidi ya Ken Gold, goalkeeper Ken Gold alifanya kazi yake na ziada. Alifanya saves za kutosha, lakini unaona the way Ken Gold timu ilivyokuwa inacheza, timu ilikuwa inacheza kwa nidhamu kubwa, ilikuwa inajua, yani inamheshimu mpinzani. Tunajua inacheza na Young Africans, tunajua quality ya wachezaji walionao Young Africans, tunajua mwalimu wetu alitufundisha nini uwanja wa mazoezi na alitaka tufanye nini kwenye hizi dakika 90. Ndio maana unaona hata matokeo yale aliyopata Young Africans. Ka utazame tena mchezo dhidi ya KMC na Young Africans, Yanga anaondoka na ushindi wa goli 1, lakini angalia ile performance waliotoa KMC, ule upinzani walioonyesha KMC kwa Young Africans. Kocha Molin inaonekana alifanya homework yake vizuri. Challenge ya moja kwa moja, unaona the way alivyokuwa ameiset timu yake kwenye mid block, kulikuwa hakuna nafasi kubwa kati ya mstari wa ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Ulikuwa unaona walikuwa wanajua muda gani wa kushambulia, walikuwa wanajua muda gani wa kuzuia. Ulikuwa unaona kabisa hata nao kuna baadhi ya attempt walikuwa nao, lakini tunasema sometimes hivi vilabu vya daraja la kati kuna some quality tu za wachezaji wanazikosa ndani ya kiwanja, lakini pia nao wangekuwa na quality kama ambazo zipo Simba, Yanga na Azam, basi naamini pia kuna michezo mingi sana Simba, Yanga na Azam wangekutana na changamoto moja kwa moja. Ubaya ni kwamba watu huwa wamekariri Simba, Yanga sana sana wanaona ni timu ambazo hazistahili kufungwa, wanaona ni timu ambazo hazistahili kutoa sare, wanaona ni timu ambazo hazistahili kushinda goli chache.
Sasa umezungumza kitu hapo juu ya namna ambavyo mwenendo wa kiwango cha Young Africans kilivyo kwa sasa. Mashabiki au watu kuuliza maswali kwamba kwa nini Yanga wanashinda magoli machache. Nadhani kwangu mimi binafsi naweza kusema kwamba ni halali, ni haki yao wao kuuliza hivyo, kwa sababu ndivyo ambavyo Yanga wamewazoesha mashabiki zao kwamba kuna namna ambavyo wanacheza, wanashinda magoli mengi. Sasa vipi leo una timu ambayo ulizoea inafunga magoli mengi na kuambia kwamba kikubwa pointi 3. Huoni hapo kuna kwenye yes neno kikubwa pointi 3 kidogo kuna hali ya sintofahamu?
Unajua kwenye football kuna kitu kinaitwa analysis the game, yani uangalie mchezo kwanza. Kwa mfano labda mimi hapo nataka tu hata kwa mashabiki wetu ni kama homework nawaachia. Young Africans amemfunga goli moja Al Ahly. Al Ahly. Young Africans kamfunga goli moja Al Ahly. Alafu Young Africans kamfunga goli 5 Vital O. Hivi unafikiri ushindi upi Young Africans utakuwa una thamani kwake au even Simba? Yani goli moja Simba kamfunga Al Ahly, alafu goli 5 Simba kaenda kamfunga Vital O. Ushindi upi utakuwa una thamani kubwa sana kwa Simba? Kwa nini na Al Ahly kati amemfunga goli moja isiwe goli 5 na Vital O? Ni giant, ni ule ukubwa wa club, you see? Kwa hiyo hivi vilabu pia tukumbuke kwamba kila siku tunalilia ligi yetu ipige hatua. Tunataka ligi yetu ya ushindani. Sasa huu ushindani pia ukianza kuonyeshwa watu wanaanza kuwekea question mark. No, yani inabidi mashabiki wa Young Africans kwanza watoe pongezi kubwa sana kwa kocha wao Miguel Gamondi. Huenda hizi pointi 3 alizochukua kwenye goli moja dhidi ya KMC, huenda pointi 3 alizochukua kwenye goli moja dhidi ya Ken Gold ndo zikawa pointi zao za kuwapa ubingwa. Arsenal msimu jana alimaliza nyuma Manchester City kama sikosei kwa tofauti ya alama 5. Kwenye alama 5 hizo Arsenal alimchangia alama 3 Manchester City. Alama 2 nyingine alipoteza kwenye sare hapo katikati. Kwa hiyo yeye mwenyewe amechangia kwenye ubingwa wa mpinzani wake.
Kwa hiyo hiki ambacho yani kufunga goli nyingi kwanza inatokea kwenye mechi tu. Yani mechi imekuja, imeanza vizuri, mpinzani hakuheshimu, yeye anataka apishane na timu yenye quality, kinachotokea ndo kile pale. Kwa nini Mikel Arteta mara nyingi akikutana na Manchester City mechi inakuwa tough? Mikel Arteta amekaa muda mrefu na Pep Guardiola, lakini pia Mikel Arteta ni kocha ambaye anajua kumheshimu mpinzani, anajua kufanya homework yake vizuri. Kwa hiyo kuna press nyingi sana nazungumza. Ukicheza na Man City, hatari ya kwanza ni utake kupishana nao. Yani Manchester City wana enjoy ile kupishana, yani kwamba yeye anakuja mimi nakuja, ana enjoy, yani atakufanya yeye atakavyo, kwa sababu ana wachezaji wengi wazuri wa kuamua matokeo kwenye hiyo design ya game. Mwangalie Pep Guardiola alivyokuwa ni kocha wa FC Barcelona, ile Barcelona ya moto kweli kweli. Moja kati ya timu ambayo alikuwa haenjoy kukutana nayo ilikuwa ni ile Chelsea ya Jose Mourinho. Kwa nini? Ilikuwa ni Chelsea ambayo Mourinho anaiset timu yake inakuwa very compact, timu inakuwa ni ngumu. Alafu unakutana na Barcelona ya Pep ambayo inacheza tic-tac football, pasi za kuachiana, yani moja moja, sambusa zinatembea. Kwa hiyo mpira wa tic-tac unahitaji vitu vikubwa viwili, space and time, nafasi na muda. Unapocheza na timu ambayo iko very compact, ni ngumu sana kupata hivyo vitu, kwa sababu kwanza zile njia zote wanazifunga, alafu muda mwingi watataka mfikane mwilini, yani muda mwingi. Kwa hiyo unaona kama ni wachezaji ambao hawato enjoy. So hiki ambacho kinachotokea sasa hivi hasa kwa upande wa Young Africans, nafikiri tu ni kama wanaipeleka pressure kubwa sana kwa benchi lao la ufundi, kitu ambacho huenda kikawatoa kwenye hizi mbio zao za ubingwa. Umeona sasa hivi unazungumzia timu kama Fountain Gate wanashinda mechi zao bila kelele, na unaona ni kama hawatembei, kumbe ndo wanatembea. Waangalie Singida Black Stars. Singida Black Stars kitu anachokifanya ni mdogo mdogo, lakini they move. Angalia performance ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba, kocha Mecky Maxime timu yake anavyoiset. Dodoma Jiji wanasogea mdogo mdogo, lakini ni kama hawapigii kelele. So mimi naamini msimu huu tutarajie kuona hizi timu zikipokea, yani Simba, Yanga, even Azam zikipokea ushindano wa kutosha kutoka hizi timu za madaraja ya kati, kwa sababu pia kule napo kuna quality player wengi sana wapo kule. Tena uzuri kule kuna wachezaji wazawa ambao wanakiwasha. Nenda Dodoma Jiji, mwangalie mtu kama Idi Kipagwile, nenda Fountain Gate kina Selemani Mwalimu, au utazungumza kina Makame, utazungumza kina Kulandana, sijui nenda Tabora United huko utakutana na kina Najim Musa, utakutana na wachezaji wengi sana wapo huko. Kwa hiyo mimi naamini ligi hii itakuwa ni ligi yenye ushindani. Mentality kwa mashabiki ambao wanataka ibadilike, kila timu itaweza kafungwa, kila timu inaweza kasare, kila timu inaweza ikashinda. Kwa hiyo matokeo mtakayoyapata kikubwa ni alama tatu. Hapo kwa kumalizia, nakumbuka Jose Mourinho kuna moja interview alifanywa na mashabiki akiwa ni kocha wa AC Milan, wa Internazionale Milan. Ya hiyo game Jose Mourinho aliondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya AC Milan. Lakini moja kati ya waandishi akamuuliza, leo haujacheza mpira mzuri, yaani timu yako haijacheza mpira mzuri. Mourinho akauliza, mnataka nicheze mpira mzuri au mnataka niondoke na alama tatu kwa ajili ya timu yangu? Hivi nataka kocha Robertinho mzee objective. Yeye kile kumwambia mimi ni objective, kwanza tuchukue point tatu kwanza, alafu hayo mengine, kwa sababu hakuna timu iliyowahi kuchukua ubingwa kwa kucheza mpira mzuri. Hakuna timu iliyowahi kuchukua ubingwa kwa kupiga pasi nyingi. Chukua kwanza alama tatu, alafu mengine kama yakija yanazungumzika.
Okay. Sawa, kikubwa ni alama tatu, alafu mengine yatapokuja yatawekwa sawa na maisha mengine yakaendelea. Hapo tunaweza kusema kwamba inatupa fursa sasa ya kwenda huko barani Afrika tukatizame kunani hasa huko barani Afrika. Rais wa shirikisho la soka kutoka pale nchini Cameroon Samuel Eto'o amekutana na nyundo ya takriban miezi 6 kutoka shirikisho la soka duniani FIFA, baada ya kuhusishwa kuingilia mamlaka, kuingilia kuna namna ambavyo kuna mashtaka alipewa, kuna kupanga matokeo, kuna vitu vingine kama hivyo. Amekuwa na mgogoro pia na kocha wa timu ya taifa ya Cameroon mara kadhaa, amekuwa akitoa kauli chafu pia kwa baadhi ya viongozi. FIFA amemlima nyundo ya miezi 6 kwa Samuel Eto'o. Hii haileti taswira nzuri kwa mtu kama Samuel Eto'o ambaye tunaamini kwamba alikuwa ni mtu wa mpira, pengine angekuwa ni kiongozi ambaye anakuwa kioo sahihi kwa viongozi wengine ambao pengine hawajaishi maisha ya mpira.
Samuel Eto'o ni mchezaji ambaye ana legacy kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kwa hiki ambacho kimemkuta, watu wengi walikitarajia kutokana na hizi scenarios walizokuwa nazo hivi karibuni. Amekuwa akiingilia baadhi ya mamlaka ikiwemo pia benchi la ufundi la timu ya taifa ya Cameroon. Yani amekuwa anataka ifanye vile ambavyo yeye anataka. Unajua viongozi yes wanaruhusiwa kushauri, lakini sio kuamua. Benchi la ufundi liache lifanye maamuzi yake yenyewe, na nafikiri pia hii sana sana itaenda kuathiri ile ndoto yake ya kugombania urais wa CAF, kwa sababu amepigwa nyundo ya miezi 6.
Ya kutojihusisha na michezo. Yani hataki kuonekana viwanjani. Yeye Samuel Eto'o akiona mpira inabidi akimbie, yani michezo hataki kujihusisha nayo. Kwa hiyo sijui, lakini kwenye ile status yake naamini hii issue imeenda kumharibia sana. Atarudi vipi? Ngoja tusubiri, kwa sababu hukumu imetoka siku ya jana, lakini kuna siku 6 za kuapili, yani za kwenda kukata rufaa kama wataweza. Kwa hiyo tunasubiria pia tuone kwa upande wake Samuel Eto'o yeye amejipangaje, kwa kuwa hiki kinachoendelea sasa hivi ni swala ambalo kwa mpira wa Afrika watu wengi wameshangaa kwanza kwa nini FIFA wameingia wao moja kwa moja, issue hazijaanzia CAF, lakini tunajua FIFA ndo wanaomiliki mpira, na kama FIFA wanamiliki mpira basi huenda ikawa CAF walishazungumza akaona hii ipo juu yao, then FIFA wakaamua kuja na hii ban, au labda FIFA waliona CAF wanachelewa kuchukua hukumu, wao wakaamua kuchukua, yani kutake action kwa haraka kuliko CAF. So kwa Samuel Eto'o ni bado nasubiria mpaka labda hizi siku 6 ziishe, huenda naye akaamua lolote.
Nikukumbushe tu nguli huyu wa soka hapo wa barani Afrika aliwahi kutamba pia na baadhi ya vilabu huko barani Ulaya ikiwemo Barcelona, Inter Milan, lakini pia Chelsea. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliofanya makubwa. Hata mwalimu Jose Mourinho ukimuuliza leo ni miongoni mwa wachezaji ambao anawafurahia pengine namna ambavyo amekuwa akiwahi kufanya nao kazi. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbusha tu Samuel Eto'o alikuwa na ndoto pia, ana nia ya kugombea urais wa CAF kwa muhula unaokuja, lakini hali inaweza kuwa ngumu kwake. Bani yake kama itafanya kazi inaanza mwezi Oktoba na itatamatika baada ya miezi 6. Na ubaya zaidi, hapa katikati kutakuwa na harakati za wale wagombea kuchukua form, kufanya kampeni, kutembelea vyama mbalimbali vya soka kwenye nchi tofauti. Nini ambacho kitatokea? Kwa maana mwezi Machi 2025 ndivyo ambapo uchaguzi wa CAF utafanyika. Tuone kama atawahi au atajaribu kufanya chochote kitu kama ambavyo tumezungumza hapa, anaweza kuapili ili kuona kwamba anaweza kuinusuru ndoto yake ya kuja kuwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika.